Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao na furahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu sana. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie Yesu jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe, jina lako liinuliwe milele. Wewe mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, utupendaye sana, mwenye rehema nyingi na uweza mkuu, katika jina hilo lako Yesu, jina lenye mamlaka na utukufu, jina linaloponya na kuokoa, jina linalopita kila jina, Mungu mkuu sana, mtakatifu, uliye mfalme na Bwana wa mabwana, uketie mahali pa sifa na pa utukufu, na usifiwe msalaba, na utukuzwe Jehova Bwana, na usujudiwe tena. Ni siku nyingine katika lango hili la Jumatatu, katika mwezi wa 11. Baba, tunashukuru, tunakuabudu. Karibu Roho Mtakatifu, tawala yote katika anga, katika kila eneo, katika kila mahali, katika ardhi. Fikra na fahamu na zitekwe nyara, zimtii Kristo Bwana kwa neno lake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Kristo iwe pamoja nawe, na nuru ya Kristo ikuangazie, na fadhili zake ziwe pamoja nawe. Ni asubuhi nyingine nzuri ambayo tunaamka na ambapo unaweza ukakumbuka Mungu asema, niite nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makubwa na magumu na tusiyoyajua. Yeremia 33 mstari ule wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa tena mambo ambayo hatukuyajua hautayajua, na sasa ndipo utayajua. Baada ya kumwita Bwana ataonyesha. Mungu anaweza, Mungu anajua, Mungu anaona, nguvu zake ni kuu sana, katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika ibada hii kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina. Neno la Mungu tasoma katika kitabu kile cha Daniel sura ya pili. Daniel sura ile ya pili, nitaanzia mstari ule wa 31. Daniel sura ile ya pili mstari ule wa 30 31 taenda mpaka pale chini. Wewe e mfalme, uliona na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Mstari wa 32. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ni ya udongo. Mstari wa 34. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Anasema mstari wa 25, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukirudi nyuma pale ukisoma mstari wa 28 ili uendelee kupata maana zaidi, mstari wa 28 nyuma ninarudi, anasema lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, alafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Amina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tuna ujumbe ambao hapa unasema sanamu kubwa kuangushwa na jiwe dogo. Sanamu kubwa kuangushwa na jiwe kubwa. Sanamu kubwa inaangushwa na jiwe dogo. Lipo kusudi la Mungu, kwa sababu kuna wiki ilipita tulijifunza kwa habari ya jiwe hai na nyumba ya Roho Mtakatifu. Jiwe hai na nyumba ya Roho Mtakatifu. Hapa tena Biblia inatuonyesha kwamba jiwe dogo likaiangusha sanamu kubwa. Tunajuaje kwamba ni jiwe dogo? Ukienda pale chini katika mstari ule, anapomalizia kabisa pale anasema na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa likaijaza dunia yote. Kwa hiyo kama lilikuwa kubwa, maanake lilikuwa dogo. Anasema lilikaiangusha sanamu, likaiponda, likaivunja vunja sanamu. Mashangilio makubwa sana, anza kushangilia ndani yako kwamba sanamu kubwa inaangushwa na jiwe dogo. Sanamu kubwa inaangushwa na jiwe dogo.
Ufalme na wenyewe unavunjika, mamlaka inaharibika, na kwamba kwa jiwe dogo yako mambo makubwa katika mwaka wa 2025 au hata mwezi wa 12 yatakwenda kuanguka kwa sababu ya jiwe moja dogo. Na tunapoendelea kutafsiri habari hii, tunatafsiri kwa jinsi ya Roho kama Biblia inavyotufunulia. Hapa tunahitaji mafunuo ya Roho, na Roho Mtakatifu aendelee kukupa ufunuo, kuendelea kufahamu habari hii kwa habari ya jiwe dogo kuangusha sanamu kubwa. Ipo siri iliyopo kwenye jina jiwe, kwenye jina jiwe. Na hakuna mlima mkubwa, ukiangalia hakuna mlima mkubwa ambao umeumbika bila kuwa na jiwe au na mawe. Kila mlima mkubwa tunaoona lazima uumbaji wake umo ndani kuna mawe, kuna mawe ambayo yamefanya ukaimarika. Mlima ambao ni udongo mtupu, maana yake mvua na mambo mengi yanaweza yakaporomosha udongo ukaporomoka vikayeyuka. Lakini mlima uliojaa, ulio na mawe, maana yake uko imara, uko imara, ni vigumu, sio rahisi sana kuweza kuvunjika. Jina la Yesu litukuzwe. Jiwe dogo kuangusha mlima mkubwa. Na Mungu ametuonyesha kwa namna ya tafsiri katika mistari hii hapa inaonyesha kwamba Mungu hufunua mambo ya mafumbo, mambo ya siri Mungu yafunua. Mungu hutoa tafsiri ya mambo ya mafumbo, kama ambavyo huyu mfalme Nebukadreza alipata ndoto katika kulala kwake wakati wa usiku. Mungu akampa kumuonyesha ndoto, kumuonyesha nini kinakwenda kutokea. Tunapopata ndoto, maana yake ni kwamba Mungu anatuonyesha kilicho mbele kitakachoenda kutokea. Na vivyo hivyo Mungu akamfunulia huyu mfalme Nebukadreza kwa ndoto kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye ufalme na mfalme na masanamu yaliyosimamishwa. Dunia imejaa masanamu, wako watu wameshikilia masanamu, kuna watu wanateswa na sanamu, kuna watu wanateswa na masanamu niseme, kuna watu wanaonewa, kuna nguvu nyingi zinazopambana ili kutuzuia au kutaka kutuangusha, na ni kwa sababu ufalme wa adui upo. Lakini tunaweza kabisa kuona jinsi ambavyo neno la Mungu linatuhakikishia kwamba pamoja na masanamu makubwa, majitu makubwa, vitu vyenye nguvu vyaweza kuangushwa kwa kitu kidogo kabisa, kwa kitu kidogo kabisa. Jiwe dogo mkononi mwa Daudi, jiwe dogo kwenye kombeo katika mkono wa Daudi. Daudi akapitisha mkono katika mfuko wake, akachukua jiwe dogo, akampiga jemedari, akampiga mtu mwenye nguvu, akamwangusha mtu mwenye nguvu, na safari yake ikaishia hapo. Jeshi la Wafilisti likakimbia kwa sababu ya kajiwe kadogo ambako alikuwa nako aitwaye Daudi, masi wa Bwana au mtumishi wa Bwana. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Hebu nisome hapo alafu nirudi tena kule kwenye Daniel. Samueli wa kwanza 17:49. 17:49 Samueli wa kwanza. Neno la Mungu linasema katika 49 anasema Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, akamuua. Alikufa huyu jemedari atishae, mtu mkubwa aliyekuwa anatisha, ambaye ndiye alikuwa mwongozaji wa jeshi la Wafilisti kushambulia watoto wa Mungu.
Basi kilichotumika ni imani na neno la Mungu kupitia jiwe dogo, kupitia kajiwe kadogo, akaangushwa na jeshi likakimbia, akaangushwa na jeshi likakimbia. Mfilisti akaangushwa na jeshi lake wakakimbia. Aliyekuwa akitisha akaangushwa na akanyamazishwa kabisa kwa jiwe dogo. Maana yake sasa tunaonyeshwa kwamba kwa njia ya kale kadogo au kitu kidogo tulicho nacho, tunaweza tukafanya mambo makubwa. Imani ndogo tu, au niseme tu kule kumwamini Yesu Kristo, hata kwa udogo, kwa uchache, huko ukisimama nako sawasawa, maana yake kuna mambo makubwa ambayo mbele yako mwaka wa 2025 yanakwenda kuanguka. Asubuhi ya leo yako mambo yatishayo yaliyosimamishwa mbele yako yataanguka kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Biblia inasema mimi na wewe ni jiwe hai, ni jiwe hai, tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Na kwa sababu hiyo, kwa imani iliyo ndani yetu ni sawa na jiwe ambalo ni kitu kigumu chenye nguvu, kikirushwa kinakwenda kupiga kipaji cha uso cha adui ambaye anakufuatilia. Anaenda kupigwa adui mwovu na mshitaki na maroho ya giza na masanamu yaliyokaa kwenye ukoo, masanamu yaliyokaa kwenye familia, masanamu yaliyoinuliwa ambayo yanatesa maisha yako, ambayo yanavamia maisha yako. Masanamu yataanguka kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Kila sanamu waliosimamisha kwa neno la Mungu na kwa jina la Yesu itakwenda kuanguka. Jiwe kubwa juu ya kaburi la Yesu Kristo. Waliweka jiwe kubwa kwenye kaburi la Yesu Kristo na wakajua kwamba wamemuweza, hawezi kutoka, lakini wakasahau kwamba Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Jiwe kubwa liliondoka katika mdomo wa kaburi. Yesu alitoka, Yesu alitoka. Jiwe alikuweza kumzuia kwa sababu yeye ni jiwe kuu, jiwe la pembeni, jiwe lililo hai, jiwe lenye heshima, jiwe hai lenye heshima. Wewe ni jiwe hai lenye heshima. Maana yake kwa imani umekuwa mtu imara, mtu ambaye hawezi kuvunjika kirahisi. Katika ujumbe huu wa Daniel sasa tunaona sanamu ambayo ilikuwa imechangamana au imechanganyika. Kuna chuma, kuna udongo, kuna fedha, kuna shaba. Kwa hiyo iliumbika kwa mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Iliumbika kwa mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Hapo ndipo utakumbuka lile neno kwamba Mungu hahitaji vuguvugu, hahitaji mchanganyo. Mungu hahitaji mchanganyo. Maana yake mtu aliye na mchanganyo changanyo wa vitu vingi vikorokoro, ana mawazo mabaya, ana mawazo mazuri, sijui yuko kanisani, mara sijui yuko kwenye kununa, mara yuko kwenye kukasirika, mara amechanganya changanya vitu mbalimbali ndani ya moyo wake. Mtu wa namna hiyo anaweza akavunjika, tena akavunjika kwa kitu kidogo sana. Mtu wa namna hiyo anaweza akaanguka kiimani kwa vitu vidogo sana. Ndio sababu anasema tukiamua kuwa moto tuwe moto, kwa sababu Mungu ni moto. Kuwa moto katika jina la Yesu Kristo, wala usiwe baridi. Anasema hataki vuguvugu kwake. Katika kitabu cha Ufunuo Mungu anasema hapana vuguvugu. Vuguvugu hii sanamu maana yake ilikuwa na vuguvugu, ni sawa sawa na sema vuguvugu, maana yake ilikuwa na mchanganyiko wa vitu mbalimbali vimechangamana. Kuna udongo, alafu kuna chuma, kuna shaba na fedha, hivyo vimechanganyikana, na ndipo sanamu inapigwa. Na baada ya kupigwa, Biblia hapa imeniambia au inasema ikavunjika vunjika. Anasema na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, alafu fedha, na miguu yake, mstari wa 33 anasema miguu yake ya chuma na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu udongo. Haleluya. Alafu anasema 34, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, yani alikutumika, alikufanyika kwa uwezo wa binadamu, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu. Alafu amesema ikapiga miguu yake. Baada ya kupiga miguu yake, kilichotokea ilikuwa ambayo ilikuwa ni ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Jiwe Likapiga kwenye miguu, likavunja, ikavunjika vipande vipande. Unaweza ukatafakari kwa jinsi ya roho kwamba ni jiwe dogo ambalo linapiga tu sehemu moja, na mara baada ya kupiga tu sehemu moja, anasema wamesema likapiga, nawe ukatazama sana, hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Jiwe moja dogo linapiga sehemu moja ya sanamu iliyosimamishwa, sanamu inavunjika vunjika vipande vipande, inavunjika vipande vipande vipande. Yesu ni Bwana, asifiwe milele, atukuzwe. Kwa hiyo kwa jiwe dogo, kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni jina ambalo ni zaidi ya jiwe. Jina la Yesu lina nguvu zaidi ya jiwe na lina uweza na nguvu ambayo inakwenda kumwangusha mtawala na mtu atishaye aliyesimama mbele yako, na nguvu zilizosimama mbele yako ambazo zimetisha. Sanamu hii inasemekana ilikuwa inatisha, ni sanamu iliyokuwa inatisha na ambayo imechanganyikana na vitu ambavyo ni vya thamani sana. Inameremeta, inatisha kwa ukubwa wake, ni kubwa, ni jitu kubwa. Hatutishwi na mavitu makubwa. Oh, tunatishwa na neno la Mungu, tunatetemeka kwenye neno la Mungu. Oh, na jina la Yesu Kristo ambalo lina nguvu kuliko kitu chochote, lina mamlaka kuliko kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na nikwambie kwamba lengo la kuwepo sanamu au masanamu ni kuwaondolea waamini wa Mungu aliye mkuu na mtakatifu, ni kuwaondolea imani, ni kuwavuruga, ni kuwatisha, ni kuleta upingamizi au upinzani. Lengo la sanamu au masanamu ni kuleta upinzani juu ya watakatifu, ni kuleta vitisho kwa watakatifu, ni kutaka kuwavuruga ili waondoke kwenye imani ya Mungu mkuu na mtakatifu, alafu waingie kwenye miungu. Katika jina la Yesu Kristo, endelea kubaki kumwamini Mungu, usitishwe na miungu wala masanamu yaliyowekwa. Inawezekana kwenye boma lako iko masanamu imesimamishwa, yako madhabahu ambayo inatisha, na wanakuambia huwezi kushinda, wanakuambia huwezi kufanikiwa, wanakuambia huwezi. Mungu wako katika Yesu Kristo Bwana ni Mungu mkuu, na kwa imani yako ulio nayo katika jina la Yesu Kristo, kwa imani hiyo na kwa jina hilo la Yesu, milima na vilima vinaondoka, lakini kwamba masanamu na manguvu yanayotisha yatabomoka. Haleluya! Roho wa Bwana akusaidie kuelewa kwa upana zaidi ujumbe huu, neno hili katika Daniel sura ya 2, kwa habari ya sanamu kubwa kuangushwa na jiwe dogo. Maana yake ni kwamba kwenye maisha yetu yako mambo mengi yameinuliwa. Ufalme wa giza unasimamisha vitu vingi vya kutisha, umesimamisha masanamu ili yashindane nasi, ili kutuharibia kusudio na lengo, lakini kwa jina la Bwana lazima yapigwe na yavunjike. Tutayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kwa imani mwaka wa 2025 kwamba kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jiwe dogo, kwa kile kitu kidogo ulicho nacho cha Mungu, kile cha Mungu ulichokishikilia kidogo, ile neema ya Mungu, ile rehema, ile imani, ule ufahamu, kule kumpenda Yesu, hata kama kwa uchache, hata kama ni kwa sehemu kidogo, hiyo hiyo ingia nayo, hiyo hiyo tembea nayo, hiyo hiyo simama nayo, na kwa hiyo makubwa na magumu yaliyosimama yataangushwa. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Maanake mbele yetu vilima na milima vitayeyuka, vitaondoshwa katika jina la Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo na kusimama kweli katika Yesu Kristo, vyote vitayeyuka vilivyo kinyume, vinavyozuia njia yetu, vinavyozuia mafanikio yetu, vinavyozuia kuendelea kwetu, vinavyozuia sisi kwamba tusisimame, vitaanguka, vitaanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanateswa na masanamu kwenye ukoo, kuna watu wanateswa na masanamu kwenye ofisi, huko wanakofanya kazi, Mahali mbalimbali katika ulimwengu yako masanamu yamewekwa ili kuhakikisha yanapambana na imani yako isiweze kuendelea au safari yako ishindwe, iishie njiani. Katika jina la Yesu hilo tunasema hapana, hapana, hapana. Sasa wewe ndio utakayesimama na hicho kitaanguka, hakitasimama. Hii sanamu iliwekwa. Haya ni mambo pia ambayo ni nyakati tulizonazo yanakuja. Masanamu mengi yanasimamishwa, iwe serikalini, kwenye mataifa tunayoishi, kwenye familia yako masanamu yanasimamishwa. Wako wafalme watawala wanatumia miungu ili kuharibu, ili kuvuruga, lakini kwa jina la Bwana malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Malango ya kuzimu, mnanisikia? Hamtalishinda kanisa kwa jina la Bwana. Sisi ni jiwe lililo hai, jiwe ambalo lina nguvu, litapiga sanamu, litaivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo yanaletwa mchanganyiko changanyiko ya kudanganya watu kwenye macho. Oh, imechanganywa shaba, imechanganywa huko fedha, dhahabu, vitu vinavyomeremeta meremeta ambavyo vina kusudi la kumvuta mtu kutoka kwenye imani na kumdanganya ili asujudie miungu. Usikubali wewe kijana unayesikia, usikubali kusujudia vitu vinavyomeremeta ambavyo hujui vimetokana na nini, kwa sababu ghafla vitavunjika. Nisikilize baba, vitu ambavyo vimekuja vinameremeta na vina mchanganyiko changanyiko mbele yako, usije ukavisujudia, usije ukavishikilia. Lazima ujue vimetokana na nini, kwa sababu kama havijatokana na Muumba, basi ujue kwamba saa yaja vitavunjika vunjika, vitakatika katika, vitasagika. Biblia hapa inaniambia vikasagika, ikawa makapi, makapi sawasawa na makapi ya kwenye uwanja ule wanapo sagia au wanapo fanyia kazi ya kukoboa ngano na mazao mengine. Makapi, unajua makapi, makapi ya mahindi, makapi ya yale ya mchele wanapokoboa yakawa kama makapi. Makapi ni kitu chepesi, upepo ukija unaweza ukapeperusha. Sasa angalia ulimwengu tunaoishi, una vitu vilivyotamanisha, una vitu ambavyo vimesimamishwa, ambavyo vina mvuto sana, vinameremeta sana na vina udanganyifu, na vingine vinatisha kwamba wewe usije ukaenda pengine au ukaamini kingine, vinakutisha ili uendelee kuvitetemekea. Usitishwe na mfalme wala na bosi wako wala na miungu ya ukoo wala na kitu chochote. Kwa jina la Yesu Kristo, lazima wewe ujijue kwamba wewe ni wa thamani, uliyependwa na Mungu na uliyeitwa na Mungu na ambaye Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Yesu tuliye naye ni mkubwa kuliko lolote, kuliko chochote cha ulimwengu huu kilicho chini au juu, ni mkuu na muweza wa yote. Usitishike. Kwa jina la Bwana, sanamu kubwa inakwenda kuanguka kwa jiwe dogo. Tutazipiga falme na nguvu na kaza giza kwa jiwe dogo, kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Kile tulichokipata ndani yetu kinatufanya kuwa imara, watu shujaa, sio watu legevu, sio watu dhaifu. Sisi sio dhaifu kwa sababu ndani yetu Yesu amekaa. Haleluya! Yesu iko ndani yetu. Kwa hiyo sisi sio watu dhaifu. Wewe sio mtu dhaifu kwa sababu wewe ndani yako yuko Yesu. Wewe ni jiwe hai lililo imara. Wewe ni mtoto wa kifalme, wa kikuhani, na kwa sababu hiyo umepewa mamlaka na uwezo na nguvu ili vianguke vile vya ufalme wa giza, wala visisimame katika jina la Yesu. Siku tunapoendelea sasa, miaka tunaendelea, haya masanamu yanaendelea kutengenezwa, mambo haya yanafanyika, mambo ya kutisha, mambo ya hovyo ambayo yana lengo la kuleta uharibifu, yana lengo la kuleta udanganyifu kwa watu wa imani ya Yesu Kristo, ili wahamishwe, wadanganyike ama wavutike. Basi endelea kusoma neno la Mungu na kupata ufunuo wa Roho kwa njia ya neno la Mungu, ili kwamba mambo hayo yanayochipuza chipuza, yanayotokea tokea, yasije yakakupofusha, yakakudanganya, ukaingia katika giza, ukasimama na sanamu ambayo itavunjika vipande vipande. Angalia maisha yako Yasije yakawa yana sehemu ya mchanganyiko changanyiko. Usiwe mtu wa michanganyo changanyo katika imani yako, katika maisha yako. Usiwe mtu wa michanganyo michanganyo, kwa sababu vitu vya namna hiyo vitavunjika ghafla, vitaangushwa, vitayeyuka, vitasagika sagika, havitakuwa na mahali pa kusimamia. Neema ya Kristo ikuwezeshe na nguvu zake. Namalizia kwa kusoma Isaya 28. Haleluya, haleluya. Namalizia kwa kusoma Isaya 28:15. Isaya 28:15. Isaya 28:15. Isaya 28:15, 16. Isaya 28:15 hadi 16. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Alafu anasema kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani. Alafu anasema msingi ulio imara, yeye aaminie hata tayarika, yeye aaminie hata tayarika. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema watu ambao ni watu waliojaa kiburi, ni watu waliojivuna, ambao wanasema wao tayari wamepatana na masanamu, alafu wamesimamisha pigo la mauti, wameweka agano na mauti, na kwamba wamekusudia kuwaangamiza wengine. Wao wanajiona kuwa salama kwa sababu ya nguvu za kuzimu, nguvu za shetani, na wanajiona ni salama na wanajisifia. Biblia inasema hawa wataharibikiwa mara, watasambaratishwa mara. Anasema kwa sababu hiyo watapinduliwa. Anasema nimeweka jiwe, anasema ameweka jiwe katika Sayuni. Maana yake amemsimamisha Yesu Kristo, amemweka ili katika yeye mauti iharibiwe na mamlaka na nguvu zote za kuzimu zipasuke pasuke vipande, zisiweze kusimama juu ya watakatifu au wote wamwamini Yesu Kristo, zisiweze hizo nguvu za kuzimu, vitu vyote vilivyo vya giza vinavyoshambulia maisha yetu, vinavyofuatilia huduma, vinavyofuatilia ndoa yako, vinavyofuatilia biashara yako, vinavyofuatilia uchumi wako, vinavyofuatilia chochote lolote la maisha yako. Bwana amesimamisha jina moja, jina lipitalo majina yote, ambalo kwa hilo tutapiga masanamu, tutapiga ngome za giza, tutavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Mauti haitafanikiwa. Mwezi wa 12 inawezekana wengine wamekwisha kutega mitego, wakijua kabisa wataendelea kuchinja watu, wataendelea kumwaga damu za watu. Nao kama anavyosema katika Isaya 28:15 hadi 16, anasema kwamba tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo ambalo anasema wao halitawapata. Mungu atabadilisha, Mungu atageuza mbinu zao na namna zao zitapinduliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tanzania ikawe salama, wewe ukawe salama, wasafiri watakaosafiri, hayo ya kuzimu na mauti walioandaa yasiweze kufanikiwa. Watoto wetu wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani, warudipo, waendapo, kwa jina la Yesu, hilo pigo na hiyo mauti iliyotengenezwa tutaipiga sasa kwa jina la Yesu, haitasimama. Karibu kwenye maombi sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwaka unaokuja tutakwenda kusimama kwa jina la Bwana na tukisema ya kwamba mambo yoyote yaliyokusudiwa ni mipango mibaya waliokusudia haitafanikiwa juu yetu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuzimu na mauti ambako wamekuweka, ambako wametengeneza, wameandaa namna ya kutuangamiza, Namna ya kushambulia utumishi wako au karama na vipawa vile ulivyopewa, kile ulichopewa na Mungu, wanatafuta namna ya kukimeza, namna ya kukiharibu. Wameandaa mauti kwa namna yote. Basi kwa jina la Yesu, kwa imani katika jina la Yesu, tunaipiga nguvu yao na kazi yao ambayo ina mchanganyo changanyo wa vitu vingi na mamlaka walizosimamisha na mavitu wanayoyategemea. Kwa jina la Yesu Kristo, sisi tulio katika Kristo tunasimama tukisema vibomoke na kuanguka kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo neno lako linatuthibitishia jinsi ambavyo kwa jiwe dogo moja litapiga mamlaka na nguvu na masanamu yaliyosimamishwa, nayo yataanguka, nasi tutasimama. Na mara baada ya hapo tutaendelea kuumbika na kuumbika na kuwa imara imara zaidi katika jina la Yesu. Amina. Tunaingia kwenye maombi sasa kwa pamoja sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twende pamoja nami ukisema kwa sauti moja: asante Baba wa rehema na neema, ninakushukuru. Naomba unirehemu na kunisamehe pale nilipokuwa na hofu na mashaka kwa sababu ya vitu vinavyotisha vya ulimwengu huu, kwa sababu ya watu wanaotisha wa ulimwengu huu. Naomba unirehemu, e Mungu wa rehema. Naomba unisamehe, e Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo. Naomba unitakase kwa damu yako na unipe kusimama imara sasa kwa imani. Kwa jina la Yesu ninaomba, e Baba, ukafute yale yote niliyokutenda kwa mawazo, kuwa na hofu na uoga ndani yangu kwa sababu ya vitu vinavyotisha vya dunia hii. Unisamehe Bwana. Najua sasa ya kwamba kwa jina la Yesu vitaanguka, vitabomoshwa vyote vilivyo vya mauti na kuzimu, katika jina lako Yesu linalopita kila jina. Roho Mtakatifu, endelea kunijaza na kuniwezesha na kuniongoza. Asante Yesu kwa pendo lako na kwa uweza wako. Endelea kuomba kwa jina la Yesu kwamba kila kilichosimamishwa cha ule ufalme wa giza ili kuleta mauti mwezi wa 12, mwezi wa 11 na wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwaka wa 2025, hiyo mauti haitasimama. Nguvu za kuzimu hazitafanikiwa, mapigo yao hayatatupata kwa jina la Yesu Kristo. Wote waliomwamini Yesu Kristo, wote wanaomtumikia Bwana Yesu Kristo, e Baba, asante kwa uweza wako na kwa ajili ya nguvu zako, maana kwa jina hilo tunaupiga ufalme na masanamu yaliyosimamishwa yanayoandaliwa kuleta makafara, kuleta mauti, kuleta mateso na maonevu juu ya watakatifu, nami nayavunja vunja kwa jina la Bwana, ninavunja vunja kwa neno la Bwana. Yeremia 1:10 umesema umetuweka ili kwamba tuangushe, tubomoe na kuzivunja ngome na mamlaka na vitu vyote vya ufalme wa giza. Bwana asante, katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Asante Yesu pia kwa ajili ya neno lako katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, kwamba kwa jina hilo, kwa uweza wako tunakanyaga manyoka na nyoka, tunakanyaga hizo falme, nyoka na joka, simba na mwana simba, tunaviponda, tunavivunja kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Baba, jicho lako limeona mambo mbalimbali yaliyotengenezwa, yaliyoandaliwa kwenye mwezi wa 12 kuleta ajali, kumwaga damu za watoto wako na watu wako wa Tanzania na hata Afrika. Tunapinga huo mpango, tunavuruga hiyo mipango kila mahali pa anga na ardhi na kwenye maji, kwa jina la Yesu. Hawataua, hawatafanikiwa. Tunafunga, tunaangusha masanamu yao ambayo wametengeneza ili kwamba tuwasujudi huko. Hatutasujudu kwa jina la Yesu, bali tunazipiga zianguke na zivunja kila nguvu na namna za giza zilizokusudiwa kwa jina lako Yesu. Hazitafanikiwa na ziharibike kabisa na zibomoke kabisa na zishindwe kabisa, zipotelee mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, kuna mambo mengi yamefanywa, kuna nguvu zimesimamishwa za kutisha ili tuogope, ili watoto wako waogope. Kuna mamlaka za kuzimu ambazo zimeinua mavitu yatishayo ili watoto wako watishwe, na vingine vinatamanisha, kumbe ni mchanganyiko wa vitu ambavyo Vitavunjika vunjika na kusagika. Mungu, naomba macho ya vijana katika taifa letu, katika kanisa, katika familia yafunuliwe, wafumbuliwe macho, wapate kuona, wapate kujua juu ya ule uharibifu, na kwamba ni kitu ambacho chapendeza sana, chavutia sana, lakini ghafla kitavunjika vunjika, hakitasimama. Tusaidie, wasaidie, wasaidie watakatifu wako, watumishi wako, macho yaendelee kufunuliwa na fahamu zetu ziendelee kufunuliwa, ili tuweze kuona yale ya rohoni kwa jinsi ya roho, kwa macho ya roho. Tunaomba macho yetu Baba, macho ya mioyoni mwetu ukayafumbue, macho ya watoto wetu vijana, macho ya wazee wetu yakafumbuliwe, wapate kuona, ili wasidanganywe na masanamu, ili wasidanganywe na vitu vikubwa vitamanishavyo ambavyo kwa ghafla vitavunjika vunjika na kuharibika. E Bwana, utusaidie maisha yetu yasiwe mchanganyiko changanyiko, bali tuwe na maisha yaliyo safi na bora, yaliyotengenezwa na kuumbwa kwa jiwe lililo hai, kwa jiwe lililo hai, Yesu wa Nazareti aliye hai. Tena kwa neno la Mungu lisiloharibika. Asante Baba, umetuumba kwa neno lako, na hivyo hatuwezi kuharibika kwa kuwa wewe mwenyewe umekusudia hayo. Ninaomba nguvu zako zikawe pamoja nasi. Mitego ya ajali na mauti yote kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye maji, nafunga na ifungia milango isifanikiwe juu ya ndugu zetu na jamaa zetu, juu ya wasafiri, watu wa Tanzania, katika jina la Yesu. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, mipango ya kumwaga damu na ifuta kwa damu yako, na ipiga masanamu yaliyosimamishwa na watawala na watu wa dunia kwa sababu ya kutaka kupata madaraka, kupata utajiri, kupata mafanikio, na hivyo wanakusudia kumwaga damu, wanakusudia kushindana na kanisa. Kwa jina la Bwana hawatafanikiwa, maana wamekwisha kusema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa jina la Yesu lazima yabomoke na kusagika sagika kabisa na kuvunjika vunjika kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe msikilizaji, mtazamaji, ambaye kuna masanamu katika ukoo wenu, katika familia, kuna masanamu, kuna madhabahu ambazo zinatisha na zinakutetemesha, sasa no kutetemeka. Kuanzia sasa viko ujasiri kwa jina la Bwana kupitia neno hili kwamba wewe ni jiwe lililo hai, jiwe lenye heshima ambalo umewekwa na Yesu Kristo aliye jiwe kuu, jiwe la pembeni, na kwa sababu hiyo vitapigwa kwa neno la Kristo, kwa imani katika jina la Yesu. Hayo yote lazima yavunjike vipande vipande, yasiweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Popote sanamu zilipokaa na zivunjike na kubomoka kwa jina la Yesu. Wewe mwanafunzi unayetishwa na nguvu za kuzimu zilizosimama pale shuleni, chuoni au kwenye ukoo, katika jina la Yesu zipigwe na kuvunjika na kuondoka mbele yako. Maisha yako, masomo yako, ujana wako ukatiwe nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Enyi wanandoa ambao mnatishwa na hiyo mizimu na hiyo madhabahu na hizo sanamu za ukoo ule, za kabila lile, kwenye ile familia, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, hiyo inapigwa na kuvunjika. Amini katika jina la Yesu, wala usitetemeshwe, wala usiogope, wala usifadhaike. Kwa jina la Bwana itaanguka na kuvunjika vipande vipande, wala haitaumbika tena. Lakini wewe uko hai na imara kwa sababu Yesu Kristo amekujenga. Umejengwa kwa neno la Mungu, hukuumbwa kwa vitu vya mchanganyiko wala vya mchanganyo wala vya uovu, bali vilivyo safi na salama, vilivyo hai takatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu umetuumba kwa namna ya ajabu na ya pekee, ya kipekee mno kuliko chochote Bwana. Kwa hiyo vilivyoumbwa kwa mchanganyiko, kwa uovu, kwa uharibifu, vitavunjika mbele yetu, havitasimama. Sisi tunasimama kwa jina la Bwana wa majeshi, tunasonga mbele, tunaendelea. Nguvu zako na uweza wako ukatufunike, ukatusaidie, ukatuwezeshe. Roho Mtakatifu, endelea kutamalaki, kutawala. Neema yako Bwana kawe nasi tena Jumatatu hii, katika wiki hii, kwa mwezi wa 11, tunapoenda kumaliza mwezi wa 11 na kuingia mwezi wa 12 mwaka 2024. Acha nguvu zako tena zikatawale, na tunapoingia 2025, Bwana uweza wako kaende nasi na nguvu zako, ambapo masanamu yataanguka, masanamu yatavunjika, masanamu yatapigwa kwa jina la Yesu Kristo, popote yaliposimamishwa, kokote katika taifa la Tanzania, kokote vijijini, kokote na mijini, popote barabarani, njia panda, popote pale Kwa jina la Yesu Kristo yapigwe na kuvunjika na kutoweka, yasiweze kutuzuia safari yetu, huduma, maisha, mafanikio yetu, kukuabudu kwetu, tukuabudu katika uhuru, katika nguvu, maana Mungu ni wa nguvu na uweza na mamlaka. Sante Bwana, sante Roho kwa uaminifu wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mfalme na Bwana wa mabwana, utupendaye sana, Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Lihimidiwe milele na milele jina la Bwana, na lisifiwe na kutukuzwa sasa na siku zote. Barikiwa katika jina la Yesu. Karibu sana wakati mwingine. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu, tutaendelea. Amen, amen.